Yes, baada ya masaa machache kupita, shirikisho la mpira wa miguu Afrika, nazungumzia CAF. Katika upande wa shirikisho bwana, wakatupa hatima ya mpendwa wetu, nikiwa na maana Young Africans. Wakatupa African de Tunis, nikiwa na maana Club Africans ambao ni wapinzani wa Young Africans katika hatua ya inayowafanya Yanga waende katika hatua ya makundi. Yanga bwana amekutana na African de Tunis. Nipo hapa na mtaalamu wa soka la Afrika. Kwa hapa Tanzania wapo wengi sana, lakini huyu ni wa kipekee, Ghalibu Mzinga anakwenda kutujuza Club Africans wana faida gani, wana ubora gani, lakini pia ni sehemu gani wana udhaifu ili Young Africans waende kuutumia. Je, Young Africans ana nafasi gani ya kuelekea makundi ya kombe la shirikisho? Gharibu, mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo fresh kabisa, nashukuru.
Kama kaa harakati ni aje?
Amani kabisa, Mungu anasaidia.
Gharibu, majira machache yaliyopita Young Africans kapangiwa dhidi African de Tunis, nilikuwa na maana Club Africans ambao wanatokea Tunisia. Niambie, hawa Club Africans ni timu ambayo ipo kwenye level moja na Young Africans ama ni kiasi ambacho Yanga wapo juu zaidi ya Club Africans?
Sasa inategemea level kwa eneo gani, lakini kwa muktadha wa ndani domestic, Young Africans ni giant kwa Club Africain. Club Africain ni timu nzuri, lakini Young Africans ni mabingwa mara nyingi zaidi wa domestic league, hii top of flight, ligi kuu, mabingwa mara nyingi sana. Club Africain ni club kubwa Tunisia, lakini kuna Esperance de Tunis ambao ni wakubwa zaidi, ndio vigogo zaidi, alafu wao wanafuata. Lakini unapokuja muktadha wa CAF, pengine hapo ndo story inabadilika kidogo. Club Africain wameweza kubeba hata klabu bingwa Afrika miaka hiyo kabla ya kuitwa ligi ya mabingwa. Mwe kubeba huko nyuma kwa maana ya wasifu wao, lakini imekuwa ikishiriki mara kadhaa katika hizi hatua za group stages za michuano ya CAF kuanzia Champions League kwenye kombe la shirikisho. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo unatofautisha Club Africain na Young Africans. Kwa hiyo kwenye domestic ukubwa Club Young Africans ni kubwa, lakini when it comes kwenye picha ya jumla, Club Africain ni kubwa kwa maana ya performance. Haitishi sana, sio kama ina performance ile ambayo ni kubwa kwa kiwango hiko kwamba hawezi kuzuilika, hapana. Lakini wamekuwa wakifika kwenye hizi hatua za makundi mara kwa mara, kwa hiyo wanajua mipango yao kuwafikisha katika hilo eneo, yeah.
Kuna ugumu gani kwa Young Africans kukabiliana na Club Africans?
Ugumu upo kwa sababu ya status ambao wako nayo Club Africain. Status ya kwanza, ligi ambao wanatokea Club Africain, wanatokea katika ligi bora barani Afrika, ligi zile tano bora barani Afrika. Nafikiri ni Morocco, Misri, Algeria, Tunisia, sio? Ni ligi tano Afrika. Kwa hiyo standard ya timu ambazo zinashiriki kwenye hiyo ligi ni standard yake ni ya juu sana. Ndio hawa sasa Club Africain. Sasa kama ligi ya Tunisia ni kubwa kwa kiwango hiko cha kuwa na hadhi ya timu ya nafasi tano, alafu inatoka klabu ambayo ni giant kwenye taifa hilo, kwenye hiyo ligi, unaona kuwa hawa ni wapinzani wagumu. Kama haitoshi, ni wapinzani ambao wana investment kubwa sana. Kila timu imewekeza, lakini ukija kuangalia squad value wako mbali, sio? Squad value yao nilikuwa naangalia kwenye source ya transfer market, wanaelezwa kuwa wana squad value ya dola, ilikuwa ni euro milioni 9.2 huko, ambayo sawasawa na bilioni 20 plus za Kitanzania, zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Fedha ambayo ni nyingi mno kwa pengine unaweza ukatafuta kwa Sub-Saharan clubs ipi ambayo imefikika kwenye huo uwekezaji. Unaweza usipate ama ukapata klabu mbili tu, na wenyewe anaweza kawa labda Mamelodi Sundowns na mwingine yeyote kutoka Afrika Kusini. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo inakuonesha ugumu wa Club Africain kwenye hilo eneo la Young Africans, aina mpinzani ambaye amekutana naye, ni mpinzani ambaye anatokea kwenye ligi ngumu, ni mpinzani ambaye squad value yake ameinvest kwa kiwango kikubwa, hali ambayo inakuonesha picha kwamba hawa watakuwa wagumu. Of course hawajashiriki kwenye ligi ya mabingwa kwa sababu wameshiriki shirikisho, walimaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, wameshiriki shirikisho.
Lakini bado kushiriki kwa shirikisho wamefanikiwa kufika hapa walikofika. Maanake kuna hatua huko wamepita, walimfunga mpinzani wao Kipanga kwenye hatua ambayo wamepita, wamekuja hapa miongoni mwa klabu zenye hadhi hizi, wamekuja hapa walipo leo. Sasa ukitaka kuthibitisha jambo jingine kwamba ligi yao ni kubwa na ina ubora wa kiwango hiko, angalia sasa hivi hapa tulipo. Ni mataifa machache kama sikosei ni mawili tu ambayo yametoa klabu nne, zote zipo kwenye mashindano mpaka sasa. Umeelewa? Nafikiri Misri, Ahly na Zamalek wapo, kuna Pyramid na Future wapo, lakini ukija Tunisi wana Esperance de Tunis yuko Champions League. Wana US Monastir ambao walikuwa Champions League wenyewe pia wamedrop, wamekuja shirikisho. Wanacheza na RS Berkane katika kombe la shirikisho playoff. Alafu kuna hawa Club Sfaxien ambao wanacheza na Asco Dekara. Alafu kuna hawa Club Africain ambao wanacheza na Young Africans. Timu zao zote nne zipo hapa, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ukubwa wa ligi yao, kwa sababu ya ushindani wa ligi yao, wale ambao wanapelekea tuzione klabu zote zimefika kwenye hii hatua. Na sisi Tanzania tuliwakilishwa na klabu nne, zimesalia mbili tu, Simba Sports Champions League na kwenye Confederation kuja Young Africans.
Anatajwa Profesa Nasreddine Nabi. Huyu ni Mtunis kiasilia. Kuna faida gani kwa Young Africans kuwa na kocha Mtunis wanakwenda kukutana na timu ambayo inatoka Tunisia, lakini pia kuna hasara gani kwa Nasreddine Nabi kwenye mchezo huu?
Nafikiri Nabi ndo shahidi wa kwanza kwa wachezaji wa Young Africans, kwa sababu yeye anafahamu hadhi ya Club Africain, anafahamu vitu vingi, kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Lakini pia kujua mazingira sasa hivi ya ligi ya Tunisia ikoje, ni ligi ya nyumbani, of course lazima atakuwa anafuatilia, na yeye pengine na klabu yake kule. Unajua hizi klabu zilivyo ndo zimegawa wa Tunis. Kwa hiyo inawezekana na yeye labda ni shabiki wa Club Africain ama shabiki wa Esperance de Tunis, lakini kwa kuwa yupo kwenye kibarua anatakiwa kuhakikisha anamuondoa huyu. Kwa hiyo ana ile picha ya jumla kwamba Club Africain ina ugumu wa kiwango gani. Yaani yeye anajua mzani wa Club Africain kutokana na hiyo advantage ya kuwa Mtunisia. Ni faida nyingine ambayo yuko nao. Hasara, sidhani kama kuna hasara ya moja kwa moja. Sifikiri kama kuna hasara ya moja kwa moja, lakini kama ipo basi ni minor sana. Lakini kwenye kesi ya faida ni hiyo ya kufahamu mzani ama uzito wa wapinzani ambao wanaenda kukutana nao.
Itumike Club Africans kama kitanzi cha kumpima Nasreddine Nabi kwa sababu katolewa katika Champions League naenda kukutana na Watunis hao wenzie. Kama Young Africans watumie mechi hii, nikiwa na maana mchezo wa kwanza na wa pili kama mchezo wa kumpima uwezo Nasreddine Nabi kama ana uwezo wa kusalia katika kikosi chao, ama Young Africans wavumilie hata kama itatokea negative kuelekea katika hatua ya makundi ya shirikisho.
Hamna mahusiano ya nafasi ya Nasreddine Nabi na huu mchezo, kwa sababu haya ni mashindano mengine tofauti. Wana mashindano ya ligi hapa. Kutolewa kwenye michuano ya CAF is not a big deal. Ni biashara ya kawaida tu kwa timu zetu hizi. Ni biashara ya kawaida. Sijui mipango ya club iko vipi, kwa sababu kocha anavyopewa mkataba na msimu unavyoanza huwa anapewa demand za club katika msimu husika kwamba tunahitaji 1, 2, 3. Kama wataona akitolewa na Club Africain hajameet kile ambacho anakihitaji, wakimpima kwa percentage alafu akaona hafai kustahili kukaa, wanaweza wakamtimua. Lakini kama wanaona kwenye ligi wanafanya vizuri na kuna nafasi ya msimu mwingine kuendelea tu kuboresha kikosi na kujifunza, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda unashindwa, unashindwa, unazidi kujifunza. Nelson Mandela, the former president of South Africa, aliwahi kusema hakuna kushindwa katika kutafuta jambo, kuna kushinda au kujifunza. Maanake kama wao wanashindwa kule, hatuwaiti wameshindwa, tunaita wanajifunza au wamejifunza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni wakati mwingine akaja akajifunza hiki ambacho amekiona hapa, akafanya vizuri next time. Yeah.
Mtazame Predator Fiston Kalala Mayele. Hatua ya awali ya michuano ya Champions League alikuwa ni nyota kweli kweli, na watu wakatabiri kwamba huenda kama Yanga itafika mbali, huenda akaitikisa Afrika. Kuelekea kwenye mchezo huu, Club Africans. Inawezekana kwa Young Africans huyu ndio nyota ambao wanatakiwa kumtazama zaidi, ama kuna maeneo ambayo Young Africans ni bora ambayo wanatakiwa kutazama kwa Club Africans ili kuwafanya labda waende katika hatua ya makundi.
Wachezaji wote wa Young Africans ni wazuri, sio Mayele tu peke yake. Wengi ni wazuri, wengi wana exposure, wengi wana uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo Mayele ni bora, sawa, ni bora kwa sababu ndo mtu wa mwisho pale anafunga, anaweka mpira wavuni na hiyo business anaifanya sana, wanatakiwa kumwangalia. Lakini kwa ujumla nataka kuiangalia kikosi chote kwa sababu Mayele kabla hajafunga kuna build up setup ambayo inaanza kutengenezwa kutoka nyuma kwenye safu ya ulinzi mpaka kufika mbele kwenye eneo la ushambuliaji. So wamwangalie pia kwa jicho la tatu kwa sababu huyu anaonekana kuwa bora. Fine, timu zote zina ma strikers, lakini Mayele amekuwa exceptional, amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo muangalie kwa jicho la tatu kama wanataka kuidhibiti Young Africans, uangalie pia na maeneo mengine, mlija unapitia wapi ili Mayele apate mpira, na ni mchezaji ambaye tayari ameshathibitisha ubora wake. Ni sehemu nyingine ya wao Club Africain kuangalia na kusort out.
Gharib, mwisho kabisa nataka kujua Yanga anakwama wapi kimataifa? Ukiwasikiliza mashabiki wao wanakuambia mbona Simba kwenye ligi wanaonekana si bora sana kuliko wao, lakini wanapoenda kimataifa wanafanya vyema kweli kweli. Wao kama Young Africans wanakwama wapi? Ni squad yao haina uwezo huo, ama benchi la ufundi, ama sehemu ya uongozi?
Nafikiri ni swala la mentality tu. Wana kikosi kizuri chenye wachezaji wenye uzoefu, support wanapewa kwa sababu economic muscles sasa hivi inaonekana ime stand vizuri. Nafikiri ni swala la mentality na muda. Aina ya wapinzani ambao wametolewa nao sio wapinzani mchekea. Hilal ni klabu kubwa, giant club of all time in East African Central. Kwa hiyo huwezi kunyoshia kidole Yanga kwamba mmefeli imetolewa na Hilal. Hilal sio klabu ndogo, ni klabu kubwa. Pengine Hilal angetolewa na Yanga tungeshangaa, tungesema ukubwa wa Hilal katolewa na huyu na Young Africans ambaye hana experience ya kubwa sana kwa miaka hivi karibuni. Lakini nafikiri ni mentality tu ambayo wako nayo, wataanza kuibiti taratibu taratibu. Inawezekana kawa sio msimu huu, kwa msimu ujao wanaweza wakafanya vizuri wakafika tu makundi.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, alikuwa ni Gharibu Mzinga huyo ambaye alijaribu kutupitisha kile ambacho Young Africans wanatakiwa kifanye dhidi ya Club Africans ambao wamepangwa nao katika hatua ya tatu ya kombe la shirikisho ili waende katika hatua ya makundi. Nikwambie tu, hii ni Bona TV ambayo ilihakikisha mkakati huu unakuwa sawa. Mbele ya kamera niko ni mimi Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo ni director Alon ambaye alihakikisha yote hayo unayapata sambamba kabisa. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.